Nimekabidhiwa leo kitambulisho cha Uzanzibari Mkaazi, sio Zanzibar, Uzanzibari Mkaazi, na nawashukuru idara inayohusika wamenipa heshima ya kuja hapa nyumbani na kunikabidhi. Lakini niseme kwamba idara hizi ambazo zinahusika na kusimamia haki na utoaji wa haki lazima wazingatie kwamba katiba ya nchi inasema ni marufuku kwa mtu yoyote au kikundi chochote kubaguliwa. Kitendo ambacho tumekishuhudia tangu uanzishwaji wa kutoa vitambulisho hivi vipya ni kwamba inaonekana kuna mkakati maalum ambao nia yake ni ovu, ni nia ovu. Ni mkakati uliofanya makusudi waanze Pemba, ambao wanaamini kwamba kuna wafuasi wengi wa upinzani, ili wajue kiasi gani wamepunguza, warekebishe Unguja ili wapate watu wengi wao CCM. Kwa unasema wito wangu kwa idara zinazotoa haki, wana wajibu wa kutekeleza sheria pamoja na katiba za nchi. Waachie CCM wavuruge sheria, wavuruge katiba. Lakini hivi ambavyo ni taasisi za umma, idara hii ni taasisi ya umma, si taasisi ya kisiasa, si taasisi ya Chama cha Mapinduzi. Hawapaswi kuongozwa na matakwa ya wanasiasa. Lakini inavyoonekana ni kwamba wanaongozwa na matakwa ya wanasiasa. Tumeshuhudia hata hapo Unguja maeneo ambayo wanasadiki kwamba kuna wafuasi wengi wa Chama cha Mapinduzi, hakuna matatizo watu kupata vitambulisho. Lakini kama eneo ambayo yanasadikiwa kwamba wanaungwa mkono wapinzani, ndio hizi figisu figisu zimekuwepo. Watu wengi nako ukienda kaskazini wameachwa, kaskazini A na kaskazini B. Lakini walipoanza magharibi tumeona jimbo la Mwera hakukuwa na tatizo hata kidogo. Na ukweli kwamba inaonekana kuna watu waliletwa kuandikishwa, lakini siku ya kutoa vitambulisho hawapo. Wameitwa majina yao mara nyingi, na si wachache, ni wengi. Kwa hiyo wanasema CCM wanaofanya uradi huu, wao wanavyoamini watawasaidia kupata ushindi kwa mbinu hizo. Lakini nasema hilo walisahau. Wazanzibari washachoka na Chama cha Mapinduzi. Wito kwamba kila mmoja aliyeandikishwa apate kitambulisho chake. Na hata Dr. Shein alitoa kauli kwamba kila mtu atapata na hata hapana atakayebaguliwa. Sasa Dr. Shein tunakwambia kwamba kuna watu wengi Pemba 50,000 wameachwa. Hasa mwisho wake yote Wamarekani wanasema the buck stops at the top. Kwa hivyo wewe ndio tunakuomba usimamie hili, haki itendeke, kila mmoja apate.